Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi al-mukhtar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kutupa afya, lakini pia kutujalia kukutana katika siku ya kheri, lakini pia kwa kumshukuru yeye ndiyo ambaye mkwasi, lakini pia yeye ndiyo ambaye amemiliki kila ambacho kinastahiki kumilikiwa, si mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Mada yetu ya leo, uhusiano katika ndoa, hususan katika dini na tabia, usawa wa dini na tabia kwa wanandoa. Hili ni jambo la msingi sana katika mambo ya msingi. Miongoni mwa sharti za mtu kutaka kuoa, miongoni mwapo ni kuwafikiana au kuwa sawa watu hawa wawili, muolewa na muoaji. Wanatakiwa walingamane, wawe sawa katika vitu viwili. Kitu cha kwanza katika dini, lakini pia kitu cha pili katika tabia. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika mazingira ambayo tuliyokuwa nayo, kwa sababu ili ndoa iweze kujengamana, iweze kukaa vizuri, inatakiwa iwe na misingi yake, lakini pia iwe na sharti zake. Miongoni mwa sharti hizo ni watu kuwa sawa katika dini, lakini pia kuwa sawa katika tabia. Wanasema wataalamu, miongoni mwa wataalamu wa masala ya fani ya kiilmu wanasema alkafaa. Alkafaa maana yake hiya almusawa, ni kuwa sawa, au tamathil, au watu kuwa sawasawa, kulingana, wakalingana katika dini au wakalingana katika tabia. Hili ni sharti la msingi sana miongoni mwa masharti ambayo yatakikana kuyazingatia sana kabla hujaingia katika ndoa. Kabla hujaingia katika ndoa, zingatia mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ni kuzingatia dini, usawa wako kati yako wewe na mwenza ambaye unataka kumuoa. Je, dini zenu ziko sawa? Lakini pia jambo la pili ni kwa maana nyie tabia zenu zinalingana. Kulingana kwenu katika vitu viwili hivi ndiyo kutaijenga ndoa yenu. Ndoa haijengwi na kitu kingine isipokuwa inajengwa na mambo ya msingi. Mambo yenyewe si mambo mengine isipokuwa ni dini, lakini pia na tabia. Vitu hivi vina umuhimu mkubwa sana katika mazingira ambayo tuliyokuwa nayo, hususan mazingira ya sasa hivi ambayo tunayoishi. Watu wengi leo hii wameweza kuathirika. Moja katika mambo yaliyoathiri kuingia katika ndoa zao, wakakutana wale ima muoaji au ima muolewa, tabia yake haiendane na yule ambaye aliyemuoa, ima mume au ima mke, ana tofauti na mwenzie, ima katika dini au ima katika tabia. Vitu hivi vitatugharimu katika mazingira ambayo tunaendea, katika mazingira ya ndoa ambayo mnatarajia kuingia. Kitawagharimu vipi? Ndoa kazi yake ni kuja kuwatengeneza watu katika maisha ambayo wataishi wakiwa wanaaminiana, lakini pia wataishi wakiwa wanapendana. Sasa kabla ya kuingia katika jambo hilo, kwanza yatakikana watu hao watazamane katika dini, lakini pia watazamane katika tabia. Anasema mwana wa chuoni mmoja Ibnul Qayyim al-Jauzi, anasema kule kutoshana kwa watu wawili hawa, imma almar'atu saliha, imma mwanamke mwema akaolewa na mwanamume ni fajiran, mwanamume muovu. Mwanaume huyu ni muovu, anaenda kumuoa mke ambaye aliyokuwa mcha Mungu. Hili ni tatizo. Tatizo lenyewe ni kukosekaniwa usawa wa dini, lakini pia kukosekaniwa usawa wa tabia. Inawezekana usawa wao upo katika dini, lakini tofauti usawa katika tabia, na tabia ndiyo inajenga mazingira mazuri ya mwanadamu yoyote. Lakini hata yule ambaye anayetaka kuoa kama kijana, yatakikana apambike na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kupambika na dini, lakini kitu cha pili ni kupambika na tabia. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi sahihi, Mtume anasema kijana yoyote anapokuja ima katika nyumba yako ukamridhia dini yake na tabia yake, basi fazawijuhu, muozeshe kijana huyo. Vitu ni viwili, ni tabia lakini pia na dini. Hakuna swala lingine, hakuna mali, hakuna kitu kingine, hakuna kazi nzuri, hakuna kwamba huyu anafanya kazi TRA, hakuna huyu bwana sijui ni afisa usalama, hakuna huyu sijui ni nani, huyu ni nani, la, isipokuwa ni dini yake, lakini pia na tabia yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia jambo la usawa kwa wanandoa ambao wanataka kuingia katika ndoa hiyo. Kwanza wazingatie mambo mawili. Jambo la kwanza ni dini, lakini pia jambo la pili ni tabia. Hivi ni vitu vya msingi sana katika vitu vya msingi ambavyo yatakikana kuvizingatia, kwa sababu niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu. Leo hii katika mifumo ambayo tunaishi, hakuna ndoa ambayo ina dini mbili, la, hakuna. Dini zote zinahitaji watu wakae katika imma. Ukiwa kama Muislamu, simamia dini yako ya Uislamu. Ukiwa kama Mkristo, simamia katika dini yako ya Ukristo, kwa maana utofautishe, usije ukatengeneza leo hii kwa maana Muislamu akataka kuolewa na Mkristo. Huku ni kuwa na utofauti wa dini mbili, wakati sharti za ndoa zinatutaka tuwe katika usawa wa dini kwanza, lakini pia usawa mwingine ni usawa wa kitabia. Dini ni msingi imara katika maisha, na hata tawala zetu ambazo tulizokuwa nazo dunia, serikali inatambua msingi wa dini kamilifu za watu, na ndiyo maana serikali inasema haina dini. Kwa nini inasema haina dini? Isipokuwa wananchi wake wana dini. Na ndiyo maana leo hii ukitaka kama Muislamu kumuoa Muislamu mwenzio, yatakikana ufate Qur'ani, ufate na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukiwa kama Mkristo ukitaka kuoa, mtafute Mkristo mwenzio umuoe, kwa maana ukifata utaratibu wa kitabu chako, kitabu ambacho kinakuongoza wewe katika mfumo wa dini yako. Ikiwa leo hii watu wanatengeneza kwa maana mke anakuwa imma Mkristo au mume anakuwa Muislamu, halafu watu hawa wanataka kuoana, hapa hakuna ndoa, hapa kuna uzinifu. Tena ni uzinifu ambao utakaozidi kuenea. Kuenea kwenyewe kutakuja kuwaathiri watoto hawa, mtawanyima haki ya watoto wenu, haki za msingi, haki ambazo yatakikana kama wazazi mjue thamani ya dini zenu. Na ndiyo maana leo hii tukachagua somo hili la kutueleza kwa maana usawa wa dini na tabia. Ili ndoa ziwe nzuri, yatakikana watu wawe wasawa katika dini, lakini pia wawe wasawa katika tabia, ndiyo mafanikio yataweza kupatikana. Lakini kukiwa na tofauti ya vitu viwili hivi kutasababisha matatizo mengi. Leo hii ndugu zanguni, kuna matatizo mengi ambayo yanatokea katika familia zetu. Tena miongoni mwa matatizo hayo ni watu kuto kuridhiana katika dini au katika tabia, ni watu kuto kuwa sawa katika dini, katika tabia. Na tatizo linatokea wapi? Tatizo linatokea kipindi ambapo ima mmoja kati yao anakuwa amekufa, ndio tatizo hilo linakuja kuzuka. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye leo hii una dini yako, simamia katika dini yako. Ima ukitaka basi ridhia kule ambapo mwenzio anataka uwe, utakuwa ni mtu ambaye uliokamilika. Ima umeridhia kuwa katika dini ya Ukristo, basi ridhia katika dini ya Ukristo. Lakini pia ima umeridhia katika dini ya Uislamu, basi simamia katika dini ya Uislamu. Kusiwe na tofauti. Ikitengenezewa tofauti kati ya wawili hawa, jueni kabisa mnakosa masharti ya ndoa, na miongoni mwa masharti ya ndoa ni watu kuwa sawa, usawa wenyewe katika dini, lakini pia kuwa katika usawa na tabia. Vitu hivi ni vitu vya msingi sana katika maisha ya kibinadamu, lakini pia katika maisha ya kidunia. Ndugu zanguni, ndoa nyingi leo hii zimeweza kufeli, zimeweza kuathirika kwa mambo haya. Ima mnapendana sana, lakini katika kupendana huko, kupendana kwenu kuwe kwa dini, lakini pia kupendana kwenu kuwe kwa tabia. Tazamaeni kwanza, mtazame mwenzio ambaye unayetaka kumwoa, dini yako na yeye ni sawa, au tabia yake na wewe yako ni sawa, mnalingana katika hilo? Ikiwa kama mnatofautiana katika dini, basi hebu tafuteni sulhu kati yenu wawili, Sulhi yenyewe ni mmoja ima kuridhia kuwa katika dini nyingine au mwingine kuridhia naye kuwa kumfata mwenzie katika dini yake. Huo ndio usawa na huo ndio ukamilifu, na si kutengeneza mazingira ya kuwa mnaishi eti huyu ana dini yake na huyu ana dini yake. La, huko ni kuzini, huko ni kufanya zina, na ukifanya zina maana yake unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini zote, hakuna dini ambayo inayependa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawataka watu wakae katika njia ya sawa, njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuacha yale ambayo Mungu ametukataza, lakini pia kuyafanya yale ambayo Mungu anatuamrisha tuweze kuyafanya. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, vijana wa leo hii ambayo mnayetaka kuingia katika ndoa, zingatieni kwa umakini suala zima la kuwa na dini, lakini pia suala zima la kuwa na tabia. Usawa huu ndio utawatengenezea ndoa zenu ziwe na bashasha, lakini pia ziwe na upendo. Kukosekaniwa kwa hili kutakusababishia kuweza kuzuka mambo ya ajabu, mambo ya hatari sana. Mambo yenyewe ni kuwatengeneza watoto ambao baadaye watakuja kuathirika kupitia nyie wazazi. Lakini pia niwahusie nyie wazazi wa kileo hii. Wazazi mna jukumu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mna jukumu kwa huu ulimwengu wa dunia kuhusiana na hawa vijana wenu. Ebu walinganieni watoto wenu kipindi ambapo ima kaja mume anataka kuoa au ima kaja kijana kamleta mwenzake anataka kumwoa. Waulize kwanza watoto wako wameridhiana katika dini, kwa maana usawa wao ni katika dini, dini zao ni sawa au wana dini tofauti, kila mmoja dini yake. Sawa, sheria ya kidunia inajua dini ya watu wanaweza kuoana dini tofauti, lakini la, katika mfumo wa kidini hakuna ndoa ya watu kuoana kwa maana huyu ana dini yake na huyu ana dini nyingine. La, katika dini ambazo Mungu amezileta katika ulimwengu huu inawataka watu waoane katika mifumo ya dini, lakini pia waoane wakiwa wote wameridhiana katika tabia. Huu ndio usawa, ndugu zanguni wapenzi watazamaji, ni jambo la msingi sana. Kabla hujaingia katika ndoa, zingatia vitu hivi viwili sana. Ni vitu vya msingi ambavyo vitakusababishia kukuletea faida kubwa sana katika ndoa yako, lakini ukifeli hapa, jua kabisa vitakuletea athari kubwa sana katika ndoa yako. Jambo la msingi ni jambo la dini, lakini pia jambo lingine ni jambo la tabia. Wazazi, yazingatieni haya katika kuwaongoza vijana wenu, isije ikawa kijana kakuletea mwenzia anampenda, lakini wakawa wanatofautiana katika dini. Hili litazua tatizo kubwa sana, litaleta athari kubwa sana kwa jamii, lakini pia athari yenyewe ni katika mfumo wa maisha ambao hawa wataenda kuishi, lakini si kingine isipokuwa ni kuweza kuzitia doa dini. Dini zimeletwa kwa lengo na makusudio ya kuja kuwaongoza watu, kuwataka watu wakae katika njia sahihi, njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lingine ni kukatazika na yale ambayo Mungu ametukataza, lakini kubwa ni kuamrika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika njia iliyokuwa sahihi. Usawa unahitajika, usawa unahitajika kwa wanandoa. Usawa wenyewe ni sharti miongoni mwa masharti ya ndoa. Ni jambo zima la watu kuwa usawa katika dini, lakini pia kuwa usawa katika tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya haki, njia ya kupenda kufata usawa, lakini njia ya kupenda dini zetu, tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa kidunia, lakini katika ulimwengu wa akhera. Mwenyezi Mungu ndiyo mkwasi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mabalaa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wote ambao wanataka kuingia katika jambo la ndoa, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuwa sawa katika dini, lakini pia waweze kuwa sawa katika tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.